Naibu wa Rais Kithure Kindiki amemfananisha aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua na mhusika wa Biblia Barabbas, ambaye alikuwa mahabusu aliyetekeleza uasi dhidi ya ufalme wa Kirumi. Barabbas alijulikana kwa kuwa mwizi, mwongo na muasi. Ni sifa hizi ambazo pia Gachagua amelimbikizia serikali anapoendelea kuponda serikali aliyojenga mwaka 2022. Akihutubia viongozi wa Tharaka Nithi, Kindiki aliandaa wakazi wa Mlima Kenya kwa ziara ya Rais William Ruto ya hivi karibuni katika eneo hilo ambalo limedhihirisha uasi dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Laban Shaban anatufungulia NTV Adhuhuri na taarifa hiyo kamili.
Asante, asante na karibu sana.
Naibu Rais Kithure Kindiki amekutana na viongozi wa kaunti ya Tharaka Nithi katika hatua inayoonekana ni ya kuzima moto wa kisiasa ambao umewashwa na mtangulizi wake aliyetimuliwa Rigathi Gachagua. Naibu Rais alitoa kucha akidhihirisha ameudhika na jinsi Gachagua amepenyeza eneo la Mlima Kenya na kufanya wakazi kuonyesha serikali ya Kenya Kwanza mgongo.
Yeye atasema wakati alikuwa deputy president, he pushed this road, he pushed this project, he pushed this dam for us. Then hapo tutashindana mambo ya maendeleo. So it's going to be very rough. Watu wasifikirie, it's going to be so rough, my friend.
Ziara ya Kindiki ikibainisha kuwa na lengo la kumtengenezea njia Rais William Ruto ambaye amepunguza safari za Mlima Kenya baada ya kumpiga teke Gachagua.
Napata.
Akifurahia alivyopanda cheo kutoka seneta hadi naibu rais, Kindiki haoni visiki mbele yake anapotetea wakazi wa eneo analotoka.
No, I don't have to beg. Yeah. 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 Alafu unaniambia we go and start opposing President Ruto hapa. There is only one person who can countermand me in Kenya. Only one. The whole country, by the grace of God.
Ziara yake inajiri wakati ambapo Gachagua ameendelea kupuliza baragumu kuwa eneo la kati limemtoka Ruto 100%, uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 ukijongea.
That is how Barabbas secured his release on the day Jesus Christ was put on the cross. The Bible says his main job was causing insurrection and inciting the public against the authorities.
Kindiki akitaka Wakenya wawe na subra, akisifu ufanisi na uongozi wake, huku akimpiga vijembe Gachagua kwa kupiga siasa eneo hilo dhidi ya serikali ambayo anasema itahudumu na kudumu kwa muhula mmoja tu.
Usitutishe ati rais a one-term president. Yaani pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one-term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the 5 Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya.
Katika mkutano wa Tharaka Nithi, siasa za kaunti ya Embu zilishamiri ambapo gavana Cecily Mbarire anakabiliwa na wimbi la pingamizi ikidaiwa Gachagua anapanga kikosi cha kuwang'oa viongozi ambao wanavumisha ajenda za serikali ya Kenya Kwanza. Duru zinasema kuwa waziri wa utumishi wa umma Justin Muturi, ambaye amekashifu serikali akidai inatekeleza utekaji nyara, anamezea mate kiti cha ugavana Embu. Laban Shaban, NTV.